Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na huyu hapa mtu mzima Diamond Platnumz. Ni kwamba bwana, siku ya leo mapema kabisa asubuhi ni kwamba habari zilianza kusambaa sana sana kuhusiana na tunzo hizi za Afrima, tunzo ambazo Harmonize Konde Boy alijitoa. Alikuwa nominated of course katika kipengele cha msanii bora wa Afrika Mashariki, lakini alijitoa akawaambia kabisa mashabiki zake kwamba wasimpigie kura katika tunzo hizo. Na Diamond pia alikuwa nominated katika same category pamoja na Harmonize Konde Boy. Na siku ya leo bwana, tunzo hizi zimezua utata. Kuna maneno ya Master J yamesambaa kuhusiana na doubt ambayo watu wengi sana walikuwa nayo ikiwemo Harmonize, ndio maana akaamua kujitoa. Lakini pia hata Alikiba alishawahi kuzungumzia hizi tunzo akadai kwamba tunzo hizi hazina mashiko, hazina ubora kama ilivyokuwepo hapo zamani. Sasa baada ya Harmonize kujitoa bwana, habari ambayo imesambaa leo ni kuhusiana na ushindi ambao ameupata Diamond Platnumz baada ya kupata tunzo hii ya Afrima. Ni kwamba habari zimesambaa sana. Of course kuna page hapa ya Afrima wenyewe wameandika kwamba congratulations, wakamtag hapa Diamond Platnumz Afrima 2021 Best Male East Africa, yani msanii bora wa Afrika Mashariki. Lakini sio hiyo tu, tunzo nyingine ambayo kidogo inaweza ikawa imemhusisha Diamond ni ile tunzo ya wimbo video bora ya mwaka, Best Video, Afrima Best Video 2021, ambayo imechukua wimbo ule wa ambao ameimba Diamond Platnumz akiwa yupo na Mr Flavour humo ndani pamoja na Fally Ipupa. Wimbo unakwenda wimbo huo ndio umekuwa best video of the year, ambao pia vile vile Afrima wamepost wakaandika pale congratulations tonight Flavour, Fally Ipupa and Diamond Platnumz Afrima video of the year 2021. Bwana, so hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa ukiachana hiyo bwana, ni kwamba tukirudi huku page nyingine ambayo imeandika kuhusiana na hizo habari ni page hii hapa imeandika kwamba bwana Simba Diamond Platnumz ameshinda tunzo ya Afrima kupitia kipengele cha msanii bora wa kiume Afrika Mashariki. Lakini pia vile vile sorry, kuna page hapa imeandika kwamba Diamond ameshinda tunzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki kwenye tunzo za Afrima mwaka huu hapa 2021 All African Music Magazine Awards.
Diamond.
Alafu akaandika pale kwamba zinazotolewa usiku wa jana huko nchini Marekani. Amewabwaga, yani katika hicho kipengele, yani katika hiyo category alikuwa pia ameshindanishwa pamoja na Alikiba, Harmonize, Eddy Kenzo, Otile Brown, Medi The Ben na Khaligraph Jones. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna page nyingine tena hapa imeposti kuhusiana na hizo hizo issue ambayo ameandika kwamba bwana Diamond amefanikiwa kushinda tunzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki katika tunzo za Afrima mwaka huu hapa 2021 zilizotolewa nchini Marekani usiku wa kuamkia leo. Diamond alikuwa amewapiku wasanii wenzake kama vile Otile Brown, Alikiba, Harmonize, Khaligraph Jones, Medi The Band pamoja na Eddy Kenzo. Bwana. Sasa tukija kwa upande wa pili sasa nikuelezee pia sababu ambayo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakiikashifu hiyo tunzo, na hiyo tunzo ni kwamba kama vile haija trend, yani haijawa na mashiko au haijawa na mapokezi makubwa kama vile ilivyokuwepo hapo zamani. Zamani bwana ilikuwa ni hii kweli, ilikuwa ni moja hizi zilikuwa ni moja kati ya tunzo kubwa sana hapa Afrika, lakini sasa hivi watu wamezipotezea. Of course hapa Tanzania bwana zimekuja tunzo kadhaa. Kuna tunzo ya director bora ambayo amechukua director Ken, kuna tunzo ya msanii bora wa Afrika wa East Africa wa kiume ambayo ni hii hapa amechukua Diamond Platnumz, lakini pia vile vile kuna tunzo ya msanii bora wa kike upande huu hapa Afrika Mashariki ambayo amechukua bibie Nandy. Lakini kwa upande wa Kenya imechukuliwa na kundi la tunzo, yani wamechukua tunzo ya kundi bora ambayo hiyo tunzo bwana imechukuliwa na Sauti Sol. Sasa kuna interview ambayo imesambaa, imeanza kutrend sasa hivi baada ya Diamond kuchukua tunzo hii ya Afrima. Hii sauti bwana ni ya interview ambayo alikuwa amefanya Master J, ambapo Master J bwana amezungumza kwamba hizi tunzo siku hizi zimekuwa hazina mashiko na kiasi kwamba hata wasanii wetu hapa Bongo wana uwezo wa kuzinunua. Hebu msikize hapa Master J.
Kumsaidia mtu mwingine. Na mimi nikasema hivi, tuzo ambazo naziheshimu mimi ni hizo za Ulaya. Hizi za hapa Afrika hata sisi wasanii wetu hapa wana uwezo wa kuzinunua.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Master J, moja kati ya manguli wa mziki huu hapa Bongo Flava katika swala zima la production ya mziki, yani ni moja kati ya maproducer wa kongwe hapa Bongo, amesema kwamba tunzo ambazo anaziheshimu ni tunzo za huko Ulaya. Yani hapo ukizungumzia tunzo kama vile BET Awards, ukizungumzia kama vile MTV Base Awards, kuna tunzo kama vile za Grammy, iHeart Radio Awards na tunzo nyingine kibao. Hizo ndizo yeye anaheshima nazo. Lakini kwa upande wa tunzo za hapa Afrika bwana, hata wasanii wetu hapa Bongo wana uwezo wa kununua. Na ndio maana hapa Abu Kibanga ameandika kwamba bwana tunataka BET, alafu akaposti hiyo interview ambapo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Masanja Filipo amesema kwamba kabisa kaka, kwa sababu Harmonize pia hawezi, amejitoa katika hizi tunzo, sababu ni hiyo hiyo. Of course sio tu Harmonize ndiye msanii pekee ambaye amejitoa katika hizi tunzo. Tukumbuke tu kwamba hata Alikiba naye pia alishawahi kujitoa, alishawahi kufanyiwaga figisu katika tunzo hizi hizi za Afrima, ambapo kidogo naye pia ilimuuma akadai kwamba tunzo hizi siku hizi hazina mashiko, kwa sababu tunzo ambayo alitakiwa apewe yeye kipindi kile alipewaga Wizkid. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Kuna vitu vingi sana vilitokea katika hizi tunzo, na hata Nandy mwenyewe pia alishafunguka katika tunzo ambazo nyingi sana ambazo zinaandaliwaga Nigeria huaga. Kuna tunzo nyingine zimeandaliwa Nigeria hivi karibuni tu, ambapo wasanii wa kutoka hapa Bongo bwana hawakuwa treated well, yani hawakutreatiwa vizuri, hawakupewa thamani, walizaraulika na vitu vingine kama hivyo. So in short ni kwamba tunzo nyingi sana ambazo zinahusisha Afrika ni kwamba zimekuwa zikipewa malalamiko mengi sana, hususan katika mwaka huu hapa 2021. Watu wengi sana wameona kwamba zina mapungufu mengi, na Nandy amefunguka hilo, Zuchu na watu wengine kibao ambao walienda, na pia vile vile kuna msanii mwingine kutoka Kenya pia amefunguka mambo hayo hayo kuhusiana na tunzo hizi za Afrika zina mapungufu kupitiliza. Lakini hawa wamelalamika, lakini yeye Harmonize alishafanya maamuzi mapema kabisa, akajitoa kiroho safi kabisa, akasema kwamba yeye hataki kuwepo katika hizo tunzo, na pia vile vile alikuwa nominated of course kama nilivyokuelezea hapo awali kwamba alikuwa kategori moja pamoja na Diamond, lakini Harmonize akamwambia kwamba mashabiki zake wasihangaike kupoteza bando, wasihangaike yani kupoteza bando, wasihangaike kumpigia kura, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba hizi tunzo zinanunuliwa. Kwa hiyo hakuna sababu ya watu kuhangaika wala nini. Hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen. Na Professor na Master J amegongelea msumari kama ulivyomsikia katika video hapo mwanzoni, basi utakuwa umepata kidogo idea au nini, utakuwa kuna kitu kina run sasa hivi katika mawazo yako. Sasa unaweza pia ukatuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, unazungumziaje hiyo situation? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy is out.